Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله تعالى: الفرع الرابع. Tukiendelea na darasa zetu katika itikadi kwa kupitia kitabu hiki Sharh Lum'at al-I'tiqad li Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na bado tunasoma utangulizi aliouweka hapa al-muallif rahimahullah akizungumzia al-qawaidu al-hamma fi babi al-asma'i was-sifat, akielezea misingi yenye umuhimu katika jambo hili na mlango huu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake. Wala nazalu fil qa'idati thaniya, na bado tupo katika kaida ya pili fi asma'illahi. Kaida hii imejikita kwenye kuzungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyoeleza al-muallif rahimahullah kwamba chini ya kaida hii kuna matawi manne, wa tahta hadhihi alqaida furu'un, na chini ya kaida hii kuna matawi. Tumelisoma tawi la kwanza, kadhalika la pili, na katika darasa ya jana tukasoma al-far'u thalith, wal yawm nuwasil al-far'u ar-rabi'u, tawi la nne katika kaida hii ya kuhusu majina ya Allah. Kaida hii inahusu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tawi la nne, yakulu Sheikh: kullu ismin min asma'illahi fa innahu yadullu ala dhati llahi wa ala as-sifati allati tadammanaha wa ala al-athari al-mutarattib alayhi in kana mutaaddiya, ولا يتم الإيمان بالاسم إلا بإثبات ذلك كله. Katika kaida hii au katika far'u hii ya nne pametajwa jambo muhimu sana hapa. Anasema kullu ismin min asma'illahi, kila jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina lolote katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yadullu ala dhati llahi, basi na hakika hilo jina linajulisha juu ya dhati ya Allah, kwa maana linamjulisha yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Dhatuhu, dhati yake, maana yake ni pale ambapo zimekusanyika sifa zake, pale ambapo tarakabat alaiha sifatuhu, ndiyo dhatullah, pale ambapo zimepandika na zimejikusanya sifa za Allah, ndiyo dhati ya Allah, kwa maana ndiyo yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila jina katika majina yake, kwa hakika jina hilo linajulisha juu ya dhati yake Allah, linamjulisha yeye. Wa min haythu hadha almaana, na kwa upande wa maana hii kama wanavyosema maulama, fa asma'u Allah subhanahu wa ta'ala kulluha mutaradifa, basi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yamefanana maana kwa upande huu kwamba yanamjulisha Allah. Kwa hiyo ukisema Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Quddus, As-Sami' Al-Basir, yote haya yana maana moja Kwa upande huu kwamba yanamjulisha Allah subhanahu wa ta'ala, min haythu dilalatiha ala dhat, kwa upande wa majina ya Allah kujulisha juu ya dhati ya Allah, kumjulisha yeye mwenyewe, fahiya mutaradifa, basi hayo majina ya Allah yanafanana maana zake. Ndio maana maneno haya, kullu ismin min asma'illahi, kila jina katika majina ya Allah, fa innahu yadullu ala dhati llahi, kwani hakika hilo jina linajulisha juu ya dhati ya Allah. Hili ni jambo la kwanza. Lakini pia wa ala sifati allati tadammanaha, na juu ya sifa ambayo limebeba hilo jina sifa hiyo. Wa ala sifati allati, na juu ya sifa ambayo tadammanaha, limebeba hilo jina hiyo sifa, ay asmaullah subhanahu wa ta'ala tushtaqu minha as-sifat, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala zinatolewa katika majina yake Allah sifa. Kwa hiyo ukisema Al-Ghafur, Allah ni mwenye kusamehe, panatolewa katika jina hili Al-Ghafur sifatul maghfirah, sifa ya kusamehe. Ukisema Ar-Rahim, mwenye huruma, inatolewa katika jina hili sifatur rahma. Wazi? Ukisema Al-Azim, aliye mkubwa, inatolewa hapo ndani sifatul azama, sifa ya ukubwa. Al-Alim, Allah mjuzi, jina lake hilo Al-Alim, ndani ya jina hili tunatoa sifatul ilm. Al-Hayy, Allah ni Al-Hayy, jina lake hilo, yuko hai, ndani ya jina hili tunatoa sifatul haya ila akhirih. Kwa hivyo majina ya Allah, Sheikh anatufunza hapa, faida ya kwanza yanamjulisha Allah, majina yote yanamjulisha yeye, lakini wa ala sifa allati tadammanaha, na yanajulisha juu ya sifa ambayo limebeba hilo jina sifa hiyo. Sasa asmaullahi, kuna kitu nisikize kwa makini hapa ili tuelewe hapa. Sasa haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanatupa jina la Allah na ndani yake katika hilo jina inachukuliwa sifa ya Allah. Katika haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndani yake inachukuliwa sifa, kuna ambayo yanaambiwa ni mutaaddia. Athari zake hayo majina ni yenye kumfikia kiumbe, na athari ya majina hayo haiishii kwa muumba, mutaaddia. Na kuna mengine katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghairu mutaaddia, athari yake haimfikii kiumbe, bali athari inaishia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoe mfano ili tuelewane. Ismullahi al-azim, jina la Allah aliye mkubwa anaitwa al-azim, ismun min asma'illahi ta'ala, sawa sawa. Ndani ya jina hili tunapata sifa gani? Sifatul azama, sifa ya ukubwa. Sasa hili ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ni al-azim walahu sifatul azama, na ana sifa ya ukubwa. Athari ya jina hili ni qasir, na qasirun ala Allah ta'ala, inaishia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-hayy, aliye na uhai, ni jina la nani hili? Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa sifa gani ndani ya jina hili? Sifatul haya.
Wanasema hadhihi sifa qasira ala Allah azza wa jalla, ni jambo linamhusu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Kwa mfano wa majina haya ambayo yanaambiwa ghairu mutaaddiya, athari zake hazimvuki Allah. Kwa majina kama haya yanatupa vitu viwili peke yake. Cha kwanza yanatupa jina katika majina ya Allah, lakini cha pili yanatupa sifa katika sifa za Allah. Wantaha al-amr, na jambo limeishia hapo. Alafu kuna asma ambazo ni mutaaddia, athari zake zinaenda pia moja kwa moja kwa kiumbe, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atabakia na sifa hizo. Kwa mfano Al-Ghafur, jina la Allah Al-Ghafur, mwenye kusamehe. Kupitia jina hili tunatoa sifa gani? Sifatul maghfira, sifa ya kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Ghafur jina lake, walahu sifatul maghfira, na ana sifa ya kusamehe. Jambo hili limeishia kwake, kwani anajisamehe mwenyewe? Ina athari sasa hii. Athari yake inaenda kwa nani? Hili jina atharuhu mutaaddi, athari yake inakwenda kwa makhluq. Bimaana min al-athar annahu yaghfiru dhunuba ibadihi, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe makosa ya waja wake. Sifatu rahma tumeitoa katika jina Ar-Rahim, mwenye huruma. Hilo ni jina, sifa yake Ar-Rahma. Athari ya sifa hii inabakia kwa Allah au inaenda pia kwa kiumbe? Kwa kiumbe. Anawahurumia waja wake. Haibaki kwake peke yake, kwa maana akajihurumia yeye, kama ulivyokuwa ukubwa wake yeye na uhai wake yeye subhanahu wa ta'ala. Ama ar-rahma, anawahurumia nani? Anawahurumia viumbe wake. Athari ya sifa hii, sifatu rahma, ni nini? Ni mutaaddia. Na ndio maana ukiwasoma wanawachuoni, huyu Ibn Uthaymeen katika Al-Qawaid al-Muthla fi sifati llahi wa asma'ihi al-husna, alipokuwa akizungumzia masala ya at-ta'addi wal-luzum, akatoa mfano wa aya katika suratul Maida, Allah akiwazungumzia wale al-mufsiduna fil ard, wale wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim min khilaf al-ayat. Kule mwishoni Allah akasema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa wale ambao wametubia katika hao majambazi wafisidifu katika ardhi, isipokuwa wale ambao wametubia min qabli an taqdiru alayhim, kabla ya nyinyi kuwakamata wao. Allah amewaengaenga, wamefanya ujambazi wao, lakini hawakutiwa mbaroni. Basi maadamu wenyewe waliacha lile jambo kabla hawajakamatwa, basi msiendekeze historia. Kwanza unajua huyu wenzake wako magereza, wale wanaoza huko kadha kadha, alishaacha. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim, ila wale waliotubia kabla ya nyinyi kuwakamata wao. Fa'lamu, basi fahamuni, anna Allaha ghafurur rahim, kwamba hakika Allah, akaleta majina yake, ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa huruma. Haya majina hapa, fa inna Allaha ghafurur rahim, tunapata sifa mbili. Sifatu madha? Almaghfira, na sifatu madha? Arrahma. Athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba jueni kwamba Allah naye ashawasamehe hao, si wametubia. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah alipotaja majina haya, hakika Allah ni ghafurur rahim, wala hakuna haja ya kusema tena fa inni ghafartu lahum. Ishaeleweka athari ya majina haya itakuwa majambazi hawa waliotubia washasamehewa. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema lianna muqtada hadhaini alismain, kwa sababu hukumu pelekea la haya majina mawili, lianna muqtada hadhaini alismain, kwa sababu pelekea na hukumu ya haya majina mawili, an yakuna Allah ta'ala qad ghafara lahum dhunubahum, ni iwe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshawasamehe wao madhambi yao, wa rahimahum, na amewahurumia, biisqati alhaddi anhum, kwa kuidondosha hukumu kwa wao, hatutawakata tena mikono yao wala miguu yao, kwa sababu walitubu kabla hatujawakamata sisi. Na Allah anatuambia jueni inna Allaha ghafurur rahim, kwamba Allah ni mwingi wa maghfira na mwingi wa nini? Huruma. Athari iliyopatikana katika majina haya ni mutaaddi, غير قاصر على الخالق، وإنما تجاوزه إلى من؟ إلى المخلوق. Jina la Allah As-Sami', mwenye kusikia. Tunatoa sifa gani hapo? Sifatu yesh? As-sam', sifa ya kusikia. Athari yake hii ni mutaaddi. Sifa ya kusikia inaacha athar. Ipi hiyo? Ni athari gani inayopatikana kwenye sifa hii? Anna Allah azza wa jalla yasma'u sirra aywadha wan najwa. Allah anasikia kila kitu. Anasikia minong'ono ya siri, anasikia siri na ile minong'ono ya sauti ndogo ndogo. As-sami' ni mwenye kusikia. As-sam'u sifatun lah, athari yake hakuna kitu asichokisikia Allah subhanahu wa ta'ala. Si tu yale ambayo mnayazungumza kwa makelele, hata yale ya siri, au mkanong'ona, au mkazungumza kwa ishara, mkakonyezana pale, kwa maana wakati umefika huu tufanye jambo letu hapa, mkakonyezana au mkatingisha pua. Hakuna siri hapo kwa Allah. Nyinyi mko peupe, mnajidanganya tu. Na ndiyo katika suratul Mujadila Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza tukio la Khawla bintu Tha'laba na mumewe Aus ibn Samit, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hebu angalia aya hizi. Kwa hakika ameisikia Allah kauli ya mwanamke ambaye anakujadili wewe Muhammad kuhusiana na mume wake, watashtaki ila Allah, na anaelekeza mwanamke huyu mashtaka yake kwa Allah. Kuja kusimulia kwamba mume wake amemfanyia dhihar, kamfananisha yeye na mama yake. Angalia, wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia majadiliano yenu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huyo mwanamke anavyokulalamikia mume wake alivyomfanyia. Allah anasikia hayo majadiliano, hiyo debate baina yako na Mtume alayhi salam, Allah anaisikia baina ya huyu mwanamke na Mtume alayhi salam. Kwa nini? Inna Allaha sami'un basir. Kwa Allah ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Akiwa juu ya mbingu saba, ala arshihi, kamsikia Khawla akilalama kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio athar ya kuwa yeye Allah ni as-sami'.
Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kama alivyotaja riwaya Imam an-Nasa'i katika sunani yake, kadhalika Imam Hakim, anasema Aisha, tabarakalladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, ametukuka Allah ambaye umezienea usikivu wake sauti, usikivu wake umezienea sauti. Wallahi inni la fil hujra. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema mimi niko ndani ya chumba changu, wa innahu la yakhfa alayya ba'dhu hadithiha, na hakika mambo yalivyo yalikuwa yanajificha mimi kwangu baadhi ya mazungumzo yule mwanamke. Niko chumbani na yeye anazungumza na mtume pale, lakini baadhi ya maneno anayozungumza na mtume nilikuwa siyapati vizuri, na niko hapa chumbani, wao wako hapo nje. Wallahu jalla wa ala fawqa arshi. Aisha anasema na Allah jalla wa ala aliye juu ya arshi yake, alin ala khalqihi sami'a qawlaha, aliye juu ya viumbe wake ameisikia kauli ya Khawla. Mimi niko hapa chumbani sijasikia kitu. Riwaya hadhi inda Imam an-Nasai. Nini tunajifunza hapa? Msitoke nje ya darsa. Tunajifunza kwamba katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ambayo yanatupa vitu vitatu, na haya ni yale ambayo yanaambiwa ni mutaaddia. Kitu cha kwanza yanafahamisha kwamba hilo ni jina la Allah. Kitu cha pili kwamba hiyo ndani yake pana sifa ya Allah. Cha tatu athari inayokwenda kwa kiumbe. Hadhi asma mutaaddiya, na unaweza kusema pia sifatu mutaaddiya inakubalika. Na kuna katika majina ambayo ni ghairu mutaaddiya, yasiyokuwa mutaaddiya. Haya yasiyokuwa mutaaddiya yanatupa vitu hivi, yanatupa viwili tu. Kitu gani na gani? Kwamba yanatupa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na cha pili nini? Sifa min sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa kidogo? Ikiwa mmeelewa, alhamdulillah. Sehemu hii tulabul ilmu hawaelewagi, achilia mbali awamu. Nilikuwa nafikiria nasomeshaje hapa hawa wazee eh? Haya, alfar'u rabi'u, kifungu far'u ya nne, kullu ismin, tunarejea ili tupite sasa. Kila jina min asma'illahi, miongoni mwa majina ya Allah, fa innahu yadullu ala dhati llahi, kwani hakika hilo jina linajulisha juu ya dhati ya Allah. La kwanza hilo, jambo la kwanza hilo. Wa ala sifa allati tadammanaha, na hilo jina pia linajulisha juu ya sifa ambayo limeibeba hilo jina sifa hiyo. Lakini la tatu, wa ala al-athari almutarattib alayhi, na juu ya athari yenye kufungamana juu ya jina hilo. Inkana, ikiwa litakuwa hilo jina mutaaddia, litakuwa nini? Ni mutaaddia. Kwa hiyo tutapata hizo faida tatu hapo tu. Sasa baada ya kusema haya, Ibn Uthaymeen anazungumza jambo jingine, alafu aje kutoa mifano ya almutaaddi wa ghairu mutaaddi, kitu ambacho wewe ushakielewa. Baada ya kuyasema haya, Sheikh anasema wala yatimu al-imanu, na wala haitotimia imanu bilismi, kwa kuliamini jina, illa biithbati dhalika kullihi, illa kwa kuyathibitisha hayo yote, illa biithbati dhalika kullihi, isipokuwa kwa kuyathibitisha hayo yote, hayo matatu kwenye hilo jina ambalo nini? Mutaaddia. Imani yetu juu ya kuamini majina ya Allah, ikiwa jina hilo la Allah ni mutaaddi, haitimii mpaka tuyathibitishe hayo mangapi? Matatu. Sasa Ibn Uthaymeen ameanza kinyume, ameanza na ghairi almutaaddi kwenye kutoa mifano, alafu akaja na nini? Na almutaaddi. Wewe hii haitokuchanganya tena kwa sababu tushaeleza, ndio maana nilisimama kueleza. Kwa hiyo haya maelezo hata yaje kinyume nyume, wewe ushaelewa muradi, si ndio eh? Mithalu dhalika fi ghairi almutaaddi, mfano wa hayo katika lisilokuwa mutaaddi. Jina lisilokuwa mutaaddi linatupa faida ngapi? Ili kama umeelewa, Ngapi? Faida ya kwanza ismun min asma'illahi ta'ala, ya pili sifa. Je, kuna ile ya tatu? La. Ahsantum, ahsantum, barakallahu fik. Mithalu dhalika fi ghairi almutaaddi, mfano wa hilo katika lisilokuwa mutaaddi. Al-azim ni jina al-azim. Fala yatimu al-imanu bih, haitotimia imani ya kuliamini jina hilo, hatta nu'mina, mpaka tuamini, hatta nu'mina biithbati isman min asma'illahi dalan ala dhatihi ta'ala, mpaka tuamini biithbatihi, kwa kulithibitisha hilo jina, isman, kwamba ni jina, min asma'illahi, katika majina ya Allah, dalan ala dhatihi ta'ala, lenye kujulisha juu ya dhati ya nani? Ya Allah ta'ala. Jambo la kwanza. Lakini la pili, wa ala ma tadammanahu min as-sifa, na juu ya lile ambalo imebeba ndani yake hilo jina, min as-sifa, katika sifa, wa hiya al-'azamatu, nayo nini hiyo? Ni al-'azama. Hadha ghairu al-mutaaddi. Faida zake ni hizo mbili, jina la kujulisha dhati ya Allah na sifa ya Allah. Ahsantum. Wa mithalu dhalika fil mutaaddi, na mfano wa hilo haya yaliyosemwa katika mutaaddi. Ar-Rahman ni nini hiyo? Ni jina Ar-Rahman, mwingi wa nini? Mwingi wa rehma. Fala yatimu al-imanu bih, haitotimu imani ya kuliamini jina hili, kama vile anasema mpaka tuamini vitatu. Fala yatimu al-imanu bih, na haitimu imani ya kuliamini jina hili, hatta nu'mina, mpaka tuamini sisi, biithbatihi isman min asma'illahi, kwa kulithibitisha jina hilo kwamba ni jina miongoni mwa majina ya Allah, dalan ala dhatihi ta'ala, ambalo linajulisha juu ya dhati ya Allah ta'ala. Cha kwanza hicho. Cha pili, wa ala ma tadhammanahu min as-sifa, na juu ya kile ambacho imebeba jina hilo katika sifa, wa hiya rahma, nayo nini? Ni sifa ya rahma. Hicho ni cha ngapi hicho? Cha pili. Kuna cha tatu, wa ala ma tarattaba alayhi min atharin, na juu ya kile ambacho kimejengeka juu ya hilo jina katika athari, wa huwa annahu yarhamu man yasha, nayo hiyo athari ni kwamba yeye Allah anamhurumia amtakaye. Idhan alism idha kana ghaira mutaaddi, tunapata vitu viwili. Tunapata kuthibitisha kwamba ni jina la Allah lenye kujulisha dhati yake. Kadhalika tunachota hapo ndani sifa katika sifa za nani? Za Allah. Na ikiwa jina ni mutaaddi, nini maana yake? Ikiwa ni mutaaddi, athari yake inakwenda kwa makhluq pia. Tunapata vitu vitatu. Tunapata kwamba ni jina la Allah lenye kujulisha dhati yake. Cha pili, tunachukua ndani yake, tunachota sifa katika sifa za Allah. La tatu, athari ambayo inakwenda kwa kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, walhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.